Kitabu cha Mithali sura ile ya 16 na ule mstari wa kwanza ndiyo neno ambalo linatuongoza katika mafundisho ya leo. Mithali 16:1. Maneno ya Mungu yanasema, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Kwa sehemu kubwa maisha yetu yametawaliwa na imani na akili. Kwa sehemu kubwa maisha yetu yametawaliwa na imani na akili. Hivi vitu viwili ni zao la Mungu ndani ya maisha ya mtu. Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa kwanza akili. Baada ya hapo akampa imani, ili hivi vitu viwili vimsaidie kutembea na kufanikiwa katika maisha yake. Imani na akili. Mungu alianza kumpa Adamu akili. Baadaye Mungu akampa Adamu imani. Yesu asifiwe. Kwa hiyo hivi vitu viwili Mungu alimpa mwanadamu ili mwanadamu atembee navyo kwa pamoja. Eneo la imani mwanadamu atumie imani, na eneo la akili mwanadamu atumie akili. Yesu asifiwe. Kwa kusudi ili mwanadamu apate kufanikiwa katika kila analolitamani au analolitaka kwenye maisha yake. Ndiyo maana Mungu alipomaliza uumbaji, kuna vitu Adam alivikamilisha baada ya uumbaji wa Mungu. Ukisoma maandiko, majina ya wanyama, wanyama hawakupewa na Mungu, walipewa na Adam. Mungu aliumba wanyama, akafanya wanyama, akamaliza, akawaacha, akamweka Adam awe juu ya wanyama wote na kila kitu ambacho Mungu kakifanya. Adam ndio akaanza kuwapa majina wanyama. Kamwangalia simba, akamtazama tazama, akasema wewe ulivyo ulivyo wewe utaitwa simba. Kamtazama kenge alivyo alivyo, wewe ulivyo ulivyo utaitwa kenge. Adamu akagawa majina kwa wanyama wote. Hata jina la mwanamke Adamu ndio aliyempa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kwenye maisha yetu kuna sehemu ya Mungu kufanya na kuna sehemu ya sisi kufanya. Kuna sehemu ya Mungu na kuna sehemu ya kwetu. Ndiyo maana Mungu akakupa akili ili panapohitaji akili utumie akili. Na Mungu aligawa akili kwa kipimo kimoja. Hakuna mtu aliyepewa akili ya ziada au ya zaidi, isipokuwa matumizi ya akili ndiyo yako tofauti. Kuna mtu anaweza akatumia akili yake kwa viwango vinavyostahili au kwa viwango vikubwa na akapata matokeo makubwa kwenye maisha yake. Ndiyo maana tunapoenda shuleni au tukapeleka watoto shuleni, hatuwapeleki kupewa akili, kwa sababu kimsingi akili ni zao la Mungu katika maisha ya mtu. Kila mtu anazaliwa akiwa na akili ambayo ni kipimo cha kiungu kabisa, lakini namna nyingine ya matumizi ya akili ndiyo sasa inategemeana na mwanadamu au na jamii anayoishi nayo mwanadamu huyo. Kuna jamii ukiishi nayo inaweza ikakupelekea ukawa unatumia akili yako kwa kiwango kidogo, na kuna jamii ukiishi nayo, watu fulani ukiishi nao wanaweza wakapelekea ukaanza kutumia akili yako kwa viwango vikubwa. Mazingira yanaweza yakatengeneza ukubwa wa kitu au udogo wa kitu. Haleluya! Lakini kipimo cha Mungu alichotupatia ni kile kile kimoja. Ukiona utendakazi au matumizi ya akili za wazungu ni tofauti na matumizi ya akili za Waafrika. Sio kwamba Mungu amewapa wazungu akili kubwa kuliko Waafrika. Mungu alipoumba mwanadamu aliumba mwanadamu. Hakuna mahali pameandikwa Mungu akaumba mzungu, Mungu akaumba Mwarabu, Mungu akaumba Mwafrika. Hakuna. Ni Mungu. Maana yake sio ya Mungu, ni ya mwanadamu. Maandalizi ni ya mwanadamu, sio ya Mungu. Lakini jawabu au Na kuna vitu vinahitaji Mungu avifanye na sio wewe. Maandalio ni ya mtu, lakini jawabu ni la Bwana. Sasa unapokea kulingana na maandalizi ya moyo wako. Unahudumiwa kulingana na ulivyojiandaa. Unapokea kulingana na jinsi ambavyo umejiandaa. Tunajua kuna watu wanaweza wakamzoea Mungu mpaka wakafikiri kwamba Mungu ni wa vile vile. Haleluya. Ngoja nifanye hivi, nisiende kwenye kumzoea Mungu huko. Nifanye hivi, nikunje kona. Kuna watu wanaweza wakazoea ibada, wakafikiri ibada ni ya vile vile. Sawa? Kwa hiyo anapokuja ibadani anakuja kwa mazoea. Mtu yeyote anayeingia, anayeenda, anayekuja ibadani kwa mazoea, uwe una uhakika hawezi kupokea kitu chochote kigeni kitakachoachiliwa hiyo siku kwenye hiyo madhabahu, kwa sababu ndani yake ametengeneza hali ya mazoea. Anajua ibada inaanza hivi, itamalizika hivi. Hatazamii kitu kipya, kitu cha tofauti chochote hapo katikati, kwa sababu anakuja kwa mazoea, anaabudu kwa mazoea, anaimba kwa mazoea. Hakuna mazoea yanayotengeneza kitu kipya. Kila mazoea yanatembea na kuishi kwenye vitu vya zamani, kwenye vitu vilivyopita. Mazoea yoyote yale. Ukiimba kwa mazoea, uimbaji wako hautakuwa, kwa sababu uimbaji hukua. Si kuna uimbaji wa zamani na wa sasa hivi, si ndio? Waimbaji mpo eh? Si kuna uimbaji wa zamani na wa sasa hivi? Yaani kuna mtu akija hapa akitoa sauti, unaona yeye ya mwaka 2007 sio ya sasa hivi, kwa sababu uimbaji unakuwa. Kwa hiyo kuna uimbaji wa zamani na kuna uimbaji wa sasa hivi. Haleluya. Kwa hiyo ukileta au ukitembea katika uimbaji wa mazoea, uimbaji wako hautakuwa, uimbaji wako hautaongezeka. Na hata kama ukienda mahali popote ukapata nafasi ya kuimba, watu wanaokujua wanajua ataimba hivi, ataimba hivi, ataishia hivi, kwa sababu uimbaji wako haukui, uimbaji wako hauongezeki, uimbaji wako ni wa mazoea. Na kimsingi vitu vya mazoea vinakinaisha, sawa? Au niseme kawaida inakinaisha. Ukishakuwa wa kawaida unakinaisha watu, kwa sababu watu wanakuwa wanakujua, huyu Na mwaka huu anaishi ya mwaka jana. Matatizo ya mwaka jana yale yale atapitia yale yale, mateso yale yale atapitia yale yale. Kiwango cha pesa alichokuwa anamiliki mwaka jana ndio cha kwake cha mwaka huu, kwa sababu akibadiliki, kwa sababu ametengeneza hali ya mazoea, atarajii kitu kipya ndani ya mwaka huu. Wakolosai 3:1, kitabu cha Wakolosai sura ile ya 3 na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko. Yatafuteni yaliyo juu, maana yake kuna kutafuta. Kama ni neno la Mungu linasema yatafuteni yaliyo juu, unatakiwa utafute. Sawa? Usipoyatafuta hauwezi ukayapata. Utaishi na maisha yale yale uliyoyapata ya mwaka jana. Unaweza ukatembea nayo mwaka huu, kwa sababu mwaka huu hakuna kitu kipya unachokitafuta. Yatafuteni maana yake kuna hatua ya kutafuta. Unajua Mungu afanye kazi na aishi na atembei na watu waliokata tamaa. Mtu aliyokata tamaa, moyo uliokata tamaa ni karakana ya shetani, ni workshop ya shetani kwenye huo moyo. Kazi ya shetani ni kuhakikisha
Jesus, lover of my soul, Jesus, I will never let you go. You've taken me from the miry clay